Sister, namba zangu anazo kakako ko endapo kama mta organize mtanicheki kwenye simu.
Karibu. Sawa, usijali.
Ngoja mimi niwaache kidogo.
Sawa.
Welcome.
Dada, nakuja kidogo sawa?
Wapi tena?
Sasa hivi tunarudi.
Ah, sawa.
Sawa.
Huyu mdogo wangu vipi? Mbona kama simuelewi?
Sawa anko, wazo zuri. Ukifungua nasari mazingira yetu haya watoto wapo wengi na naamini utapata. Ila kinachotakiwa tu tafute walimu wazoefu ambao wamebobea kazi hiyo na shule iwe na mazingira safi, naamini utapata wanafunzi tu anko. Wazo lenyewe ni zuri. Lakini kitu kingine anko, kwa nini usingewekeza na kwenye kilimo mjomba wangu? Eh? Wekeza kwenye kilimo mjomba, pamoja na kutaka kufungua shule, lakini kwa nakushauri uwekeze na kwenye kilimo. Au unaonaje mjomba wangu hapo?
Na ndio maana anko nilikwambia kabla sijafanya hicho kitu nataka idea kutoka kwako, maana sijawahi kufanya kazi zozote mbili. Wenyewe unaangalia na umri wangu napo bado si unajua vitu sema, japokuwa haya mamali ya mzee nini, kwao vitu hivyo kwa sijawahi kufanya. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuchukua ushauri kwako, kwa sababu wewe ni mkubwa, kuna vitu fulani unajua anko wangu, ndio maana nimekuja kwako.
Mimi nadhani anko, kitu cha kufanya hapo ungewekeza kwenye kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo, na kilimo ndio kinainua watu, na ndio maana kuna nasema kama unataka mali utaipata shambani. Kama ushasoma kuna kitabu cha Kiswahili darasa la tatu ile ya Chitemo na Sadiki mjomba. Nakumbuka wazazi wa Chitemo na Sadiki alitoa usia kwa watoto kwamba kama mnataka mali mtaipata shambani. Kwa hiyo anko, mimi kwa naomba uwekeze kwenye kilimo. Akumaanisha kwamba kama mnataka mali mtaipata shambani, kwamba wakachimbe chimbe mule ndio watapata mali. Hapana, wekeza kwenye kilimo, tafuta mazao ya biashara uwekeze anko. Shule ni wazo zuri, lakini ungeacha kwanza mjomba, ili kusudi uwekeze kwenye kilimo, tulime mazao ya biashara. Kitu kingine mjomba, chonde chonde, ili nakwambia usije ukasubutu kumwambia dadangu kitu ambacho nataka kukifanya, ambaye ni mama yako wewe. Na kuomba mjomba, chonde chonde, usije ukathubutu kumwambia mama yako plani ambao umeplani wewe kutaka kufanya.
Oya, oya, mzee, mzee, mzee. Unajua sikuelewi na sijui nini unataka kutoka kwetu. Na mwanzo nimeshakwambia kuwa hilo shamba haliuzwi. Yaani sielewi nini kilichokufanya uje hapa nyumbani.
Unajua Tuma, sio kwamba nakufuatilia sana au nafuatilia maisha yenu kivile, hapana. Mimi na nia njema na familia yenu kwa sababu yule mwekezaji endapo mkirizia wote tutanufaika, utanufaika wewe na mimi nitanufaika kwa upande mwingine. Afu isitoshe Tuma, unajua babako alichukua mkopo mrefu eh? Kwa usipouza hilo shamba watachukua nyumba yenu Tuma. Hebu fikiria mara mbili eh? Kwa sababu babako alichukua mkopo na vitu alivyoweka mdhamana na ni lile shamba pamoja na nyumba. Kwa usipojiongeza kama mtoto wa kiume nyumba yenu itachukuliwa na shamba litachukuliwa na hamtaambulia chochote. Kwa endapo utarizia, sisi tutawapatia hela na mambo yatakuwa sodata, au unasemaje? Kwa take care.
Hivi hili swala linaweza likawa serious eti? Hivi ni kweli baba alichukua mkopo benki? Na huyu amejuaje? Mbona mimi sielewi?
Yani kama mduara, mambo yanaenda yameroteti.
Sijui unanielewa mjomba? Na hisi unanielewa kwa sababu wewe ni mtu mzima. Yaani kutoka kwenu mpaka kuja kuniomba mimi ushauri kuna kitu. Kwa hiyo nakuomba usimwambie mama yako hili swala mjomba. Utakuwa umenielewa anko.
Anko, siwezi kufanya hivyo unajua.
Na ndio maana nimekuja kuchukua idea kutoka kwako na sio kwake. Unaona? Sema kwa vile umeniambia maneno ya wakubwa hayapingwi, kwa hiyo itabidi tu nikusikilize wewe. Ile eneo mimi naona anko nitaligeuza tu liwe la kilimo. Sema sasa hivi mambo ni mengi, nitazidi kukujuza anko.
Mimi nadhani anko utakuwa umenielewa. Naposema kilimo cha biashara, kuna mazao ambayo yanastahili kulimwa. Mfano, unapowekeza kwenye kilimo cha biashara, kwa mazingira yetu na ardhi yetu jinsi ilivyo, moja kabisa, wekeza kwenye mpunga. Mbili, anko, wekeza kwenye mboga mboga. Tatu, wekeza kwenye mahindi. Na kulingana na wewe jinsi ulivyo na pesa, najua utaweka kilimo cha kisasa. Naamini tu mjomba wangu utafanikiwa. Kwa sababu sitakuwa utaweka na wasomi waliosomea masuala ya shamba shamba nini, kwa hiyo lazima tu utafanikiwa mjomba. Kwa hiyo wekeza kwenye kilimo. Swala la shule weka kwanza mabano. Ukishaona kilimo kiko hivi, unaweza ukaendeleza kilimo. Kwa hiyo anko, piga moyo konde, utafanikiwa tu mjomba wangu. Kwa hiyo hata usiwaze.
Sema anko, nimekuelewa. Lilipo eneo ukisema kulima mpunga naona kama vile haiwezekani. Labda pale bustani na hayo mahindi. Mahindi labda bustani zingine za mboga mboga, nyanya nini. Sema itabidi ni lilimwe kisasa zaidi ili kupata manufaa mengi, unajua. Kwa hiyo anko wangu bana, mimi naona nikuache niende, maana nyumbani kule nimemwacha tu mama yuko peke yake. Inabidi tu niwahi niende, hata siku nyingine sio mbaya anko wangu.
Basi sawa anko, hamna shida, karibu tena. Hapa ni kama nyumbani, unapokuwa na shida unakuja hapa nyumbani au unanipigia simu, tunakutana mazingira, tunabadilishana mawazo. Lakini bado mimi niko pale pale mjomba. Vuta jiko, umri unaenda hivyo mjomba. Vuta jiko anko. Oh, mabinti ni wengi hapa mtaani. Tafuta binti msomi, mstaarabu, ukae naye. Dadangu yule anatakiwa aitwe bibi sasa hivi. Na wewe ndio kijana pekee. Kwa hiyo jitahidi mjomba, uvute jiko. Hamna shida mjomba, hamna shida anko.
Sema mwenyewe niko kwenye hizo process. Kwa nitakujuza zaidi anko wangu.
Basi sawa mjomba. Hamna shida.
Haya.
Utamsalimia dada.
Haya.
Tupo mjomba.
Asante.
Anko, Ankali Bryson huyo. Toto pekee kwa mama. Toto ana pesa huyo. Mjomba we.
Unajua Daketi, issue ya mkopo inaweza kuwa ni kweli, kwa sababu sielewi na huyo mtu aliyotoka hapa amejuaje kuwa baba yetu alichukua mkopo benki.
Anafahamu pia. Mbona sielewi? Mbona ananichanganya?
Yani ndio hivyo, na mimi sielewi kabisa yani. Inaweza kawa issue iko serious.
Mdogo wangu, lakini mimi nimefikiria kitu.
Umefikiria nini?
Ya, mimi nilikuwa nimefikiria tukubaliane na issue aliyokuambia huyu jamaa yako. Inaweza ikatusaidia. Kumbuka hatuna hazina yoyote ile itakayotusaidia.
Unamaanisha nini? Yaani tuuze shamba?
NDOTO_YANGU, ndoto, one day, one day, ndoto yangu.
Ndiyo, mimi nahisi tuuze shamba make hatuna hazina tofauti na shamba.
Hapana, mimi sikubaliani na hilo. Nafikiri niachie mimi, nitaangalia cha kufanya.
Wewe chuma, lakini kumbuka tumepewa wiki moja, ni muda mchache tu.
Swaiba wamekaa waelewani, si kawaida, wamenitupia jangwani, mi kama
Karibu. Pita, karibu. Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
baba hatuelewani,
Safi.
Za siku.
na sielewi tu cha
Nzuri, kwema.
Jamani, umepotea.
Za hapo nyumbani.
kufanya.
Salama kabisa.
Kwani hawajambo?
Hawajambo.
Familia yako?
Namshukuru Mungu.
Wifi na watoto?
Wazima.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante.
Siku nyingi. Karibu sana mdogo wangu.
Majukumu ya hapa na pale. Ndio maana kule sisi tuko wazima.
Mnaendeleaje huko? Kazi zako?
Kazi zangu hivyo hivyo tunapambana.
Eti? Karibu sana mdogo wangu, nimefurahi kukuona siku nyingi.
Asante dada.
Karibu.
Asante. Vipi anko yupo?
Anko ametoka kidogo.
Ah, eti.
Ameenda huko kwenye shughuli zake na yeye. Unajua tena dunia sasa hivi ni kupambana.
Kweli kweli.
Akikaa wakati yeye ndo mtoto wa kiume ambaye nipo naye hapa nyumbani itakuwaje? Kwa sababu kwa sehemu kubwa sasa hivi namtegemea sana yeye.
Kabisa.
Ndio maana mara nyingi mimi unakuwa unanikuta kwa sababu nimeshakuza kijana anatoka. Kwa hiyo sina wasiwasi sasa hivi.
Anko ameshakuwa.
Mdogo wangu, vipi sasa? Kazi zako unaendeleaje? Yale mabwawa ulikuwa umechimba ya samaki nini ushauza na unaendeleaje? Je, umeendelea kupanua mengine au bado uko pale pale?
Sema kweli dada, kazi zangu namshukuru Mungu tu. Biashara inaendelea, lakini ilitokea changamoto pale kazini kwangu. Baada si mwenyewe sijui nilikupa taarifa, kuna siku nilisafiri nilienda Afrika Kusini. Lakini sasa baada ya kurudi, yule kijana niliyekuwa nimemwacha pale kazini nilikuta hasara kubwa sana. Na ila namshukuru Mungu, naendelea kupambana, mambo yanaendelea vizuri kabisa.
Ndio.
Unajua ukimtanguliza Mungu mbele, lazima tu ufanikiwe.
Jitahidi na kutafuta watu wazuri wa kusaidia, kwa sababu tunajua dunia sasa hivi kila mtu anatoa macho. Kile ulicho nacho yeye mtu anataka akichukue. Kwa hiyo ni kuwa makini sana katika kutafuta watu wa kukusaidia shughuli zako.
Sema kweli dada, baada ya kutokea mtafaruku usiojulikana pale kazini, niliamua kumfukuza yule dogo pale kwa sababu aliweka hasara kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa nipo mwenyewe tu pale kazini na nimeamua kufanya kazi.
Sawa sawa mdogo wangu.
Napambana mimi mwenyewe kabisa. Sitaki kijana yoyote wala mtu yoyote.
Hata hivyo familia yetu tuko vizuri. Si unajua tena baba yetu alikuwa mpiganaji na alituacha vizuri. Sasa itakuwa maajabu kama
Ni hivyo hivyo tu dadangu, napambana tu hivyo hivyo, lakini lengo langu kubwa sister, kuna kitu kimenileta hapa.
Sawa.
Jambo lenyewe ni kuhusu huyu anko.
Sawa.
Huyu ankali huyu naona kama vile simuelewi.
Ndio.
Simuelewi kabisa.
Anko huyu kijana wangu? Sawa.
Simpati kabisa yani.
Ndio.
Naona yani toka amehitimu masomo yake na mumkabidhi vitu kama hivi.
Ndio mdogo wangu.
Yani hapa tutapoteza dada.
The question. Oh lo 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 lo. Oh lo lo lo. Oh lo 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 lo. Oh lo.
Yani kama mduara, mambo yanaenda yameroteti, yani kama nimerara pakuche nami nendesha V8, mara ghafula mitaa